Watu ambaye in fact most of my partners ni Wakikuyu, niko na wa kabila zingine pia, Kalenjin, Wanandi, Wakamba, niko na Wakoo sasa, hata kuna Waislamu. Huwa saa zingine unakuta mtu anasema, mtu wa Mungu, I'm not a Christian, I'm a Muslim, but you are blessing me. What you are doing is great. God bless you. Receive my offering. Kwa hivyo wale mnalalamika, sadaka zinatuma from every corner, na even if you are there and nilisema hakuna shetani anastahili kuwa, hakuna devil worshipper ako na ruhusa kuwa anashikilia pesa yoyote. So ukiwa pale, our paybill number ya kanisa inakuanga 7110131. Tarudia tena 7110131. Ikikuitisha andika tu either offering ama tithe ama sacrifice, na uweke mamilioni yako ya pesa, bilioni zako za pesa pale, itaandika IDCC Katangini, itapokelewa na itaendelea kufanya kazi ya Bwana. Ama namba zangu za simu siko kila ujumbe, angalia pale kwa subscription hapo kwa mo utakuta the first comment, namba zangu za simu ziko pale 0700 217 222 ama 0723 544 337. Utanipata direct. Ukituma sadaka yote, sacrifice yoyote, kazi ya Mungu itaendelea mbele. Mimi sio mtu wa kutia vitisho na chochote kile. So ninataka kusema hivi, Wakenya, nakumbuka siku ile niliingia kwa ofisi ya Matiang'i, aliniambia umeongea, kile unaongea ni kweli, ni sawa, Ruto atapigiwa kura, lakini tumepeana hii kiti. Na akaniambia yeye ndio Minister of Internal Security. Matiang'i, popote huko, kile nilikuambia na nikakwambia usibishane na Mungu, kilitimia hakikutimia. Kwa hivyo mimi hata siwalazimishi, nimeona tu tuongee na nyinyi, siwalazimishi eh? Lakini nawaambia dhambi kubwa dunia hii ni kukatana na kile Bwana anataka kifanywe. Bwana Mungu, neno la Bwana ukisikia liheshimu, muheshimu Mungu. The Bible says in the book of Job, if you fear God, respect him, you will spend your years, your days in prosperity. Wakati naona Ruto anaenda anaita kabineti yake, unaona rais mzima anasema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba tunapoenda kukaa na tuanze mkutano wetu, ukutubariki ukatuongoze vile tutaongoza hili taifa. Ninapoona jambo kama hilo, watu wa madharau geni kile mnaongea, lakini hiyo peke yake itawafanya mulie, mpige kila kitu mnapiga, lakini matarajio yenu haitawahi kutimia. Bwana alisema hivi, wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau nitawadharau. Wale watu mnadharau neno la Bwana, Bwana atawadharau. Wale watu mnaheshimu neno la Bwana, Mungu atawaheshimu. Mimi nasema hivi, Mungu aliniambia huu mwaka wa Jubilee ni utakase na nitangaze liberty, freedom, iwe ni finances, iwe ni economical, iwe ni social, iwe ni kindoa, iwe ni watoto wetu wale wamefungwa na mihadarati, freedom, liberty, wale wako na makesi ya mashamba, mashamba irudi kwao, wapewe hatimiliki zao. Wale watoto wetu mko diaspora, mnang'ang'ana kupata makaratasi, this is your here, take advantage of the same. Stand up and move by faith. Mimi niliwaambia huu mwaka nataka naanza maombi yangu ya 40 days next month, maombi yangu ya siku 40 kufunga na kuomba itaanza hapa hapa, ni kuanzia next month, na baadhi ya mambo nitakuwa naombea na kumshukuru Bwana. Nataka nikate eka 500 kuzunguka huu mlima kwa imani, nikiwa na safea ukweli, na niweke beacons za kiroho, maana Bwana aliniambia kwamba The river of humanity will come to this place. Wale watu mnataka hata sasa kuja kuomba, you are welcome. Hata kabla official hatujafungua mlima, tuko na some things in place, watu wanaweza kuja na wakaomba. Tulikuwa na wengine from last year, kina Apostle Joe bibi yake na watu wengine. Mungu ameendelea kutupanua, tunaendelea kupanuka. Without faith you cannot please God. Tunaendelea kununua lori yetu ambayo ni ya 7.5 million. Tunaendelea kutuma pesa zetu, maana hiyo lori ndio itafungiliwa vyombo, na maana ni mwaka wa Jubilee, tutoke nje na tuka sound the trumpet. Hata wale watu wali backslide tuwaambie warudi ndani ya Bwana, maana ni kila mtu arudi katika inheritance yake. Kuna watu waliacha wokovu na wokovu ndio inheritance yao. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, our partners, my sons and daughters in the diaspora, here and afar. Thank you for the good work you have been doing in this mountain through your giving, your generosity. Kasi imesonga mbele. I want us, najua tulikuwa December, tulikuwa Januari, nataka sasa tuamke na tukamilishe hii kazi na tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Tuwe na karakta ya Mungu. Huu ni wito naita kila son and every daughter here and far. Watu ambao mmekuwa mnatuma sadaka zenu, hii kazi ni nyinyi mmefanikisha. Hakuna mahali pengine tumepata msaada kutoka mahali popote, ni the offerings, the tithes, any kind of givings umetoa, tumeziweka hapa katika kazi ya Bwana. Walisema tusiwe na shamba, tunaelekea kuwa na eka 3.5, na saa hii nataka kuleta surveyor tuzunguke hii maeneo yote tukate 500 acres. Hiyo ndio phase 1. Tukimaliza hiyo, Mungu utaona vile ataanza kufanya. One by one they will be sorted out and they will leave. They will go. And the will of God, the desire of all nations will come. I believe what God says will come true. Believe the word of God. And you believe in God, you'll be established. You believe in his servants, you succeed. So, Yesu alisema kama mnanipenda, mtaliamini neno langu, mtanishika na vitu kama zile. Ndio nime emphasize sana. Tusianguke kwa mtego wa kutosikia kile Bwana anasema. Huu si mwaka wa kawaida. Wale mnaonifuata, wale mnanipenda, wale labda uliona tu kawingu kama kamkono wa mwanadamu. This is the time. This is the season. Daniel chapter 2, 2, 3, 2, 28. Danieli akaambia mfalme kwamba Bwana, there is a God in heaven who changes times and seasons. These are the seasons of Jubilee. Wale mnataka promotion, wale mnataka your political careers zikapande na mkapenye na mjui mtafanya namna gani. Find your way, come. Provided it is a good desire. You want to serve your people. You want to serve the purposes of God. To help Kenya reach to its destiny, not to destroy this nation. Destroy us. You are already destroyed. Destroyers of families, destroyers of our children, destroyers of our nation, of our economy. You are already destroyed. And God himself will give us the success that we need. We will not be drawn by this falling away of economies and what have you. No. In the midst of this difficulty, economical situation, tell the righteous it shall be well with them. And nothing, Romans, as I finish 8, from verse 1 see to that 5. Nothing that will separate us from the love of God. Politics will come and will go. Men will be born and they will die. Strange and the new names for new demons and the old demons will be mentioned.
But they will still go. But we have a name, the name of Jesus, and nothing, nobody who can separate us from the love of God. So God bless you. God do you well. Tuendelee kufuatana pamoja, na ndio nimesema hivi, fuatana na huo ujumbe wote, usifuke hata mmoja. Imani yako ikaumbike na uamini neno la Bwana. Kila neno la Bwana linasema lazima kitatimia. God bless you. Shalom, shalom.